Tuko vizuri, tunashukuru Allah tabaraka wa taala ametujalia pumzi na leo tumekutana tena.
Bana, inaonekana kabisa leo umuhimu kuwatembelea ndugu yangu mwandishi. Wewe ni shabiki ambao unazungumza mambo ya ukweli. Umeenjoy.
Mi leo nimekuja kukata ticket kwa niaba ya mashabiki na wapenzi na wafuatiliaji na familia ya MCHOME. Jamani, nina tiketi 100. This one tiketi hii nitawapa watu ambao waloni follow, walomfollow Mills by Mina, walomfollow Money King.
Ndio. 100.
Jamani, ni challenge. Nimekuja kuchukua tiketi kwa niaba ya kufanya challenge kwa mashabiki walomfollow. Utajishindia tiketi ya kuingia uwanjani siku ya Mwananchi, yani ukamwone Aziz Ki, Max Pacome na yani Chama kwa kumfollow tu Mills by Mina, Money King pamoja na MCHOME Mapovu. Yes.
Lakini umeshuhudia kwamba sasa hivi Yanga wanaisema sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la tiketi. Na wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanasupport, lakini pia umezungumza kuhusu jamii kupitia katika mitandao ya kijamii. Pengine una lipi la kusema kuhusu hili swala?
Mashabiki wa Yanga wamekuwa ni wazembe, na sio kama uzembe basi ni wavivu wa kukata tiketi. Unajua Yanga ni timu ambayo imefanya makubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. This time ukienda Ujerumani ukimuulizia Young Africans anajulikana. Ukienda Saudi, ukienda Ahali, ukienda wapi Misri wanamjua. Ina maana ni klabu ambayo iliyojitafuta ikajipata, sio klabu ya kuifanyia masiara. Mashabiki inabidi waachane na hii mifumo ya kizamani. Kununua tiketi sio hadi ufanyiwe hamasa. Kama klabu matokeo yako yanakuridhisha na yanakufurahisha, hauna haja ya kusubiria msemaji au kiongozi wa Yanga atoke kufanyia hamasa. Sababu Yanga mimi naamini Tanzania ndio timu yenye mashabiki wengi. Inakuwaje kwenda uwanjani hadi uhamasishwe? Yanga mashabiki tu ya wilaya moja hii, Temeke, Ubungo au Kinondoni, wana uwezo wa kujaza 60,000, watu wadogo sana. Watu wadogo mno. Mzee wa upako anaujazaga ule uwanja mara mbili. Sasa Yanga klabu kubwa anashindwa. Ni aibu kwa kweli mashabiki. Ifikie hatua wabadilike.
Lakini Manara amezungumza kusema kwamba siku yenyewe ya Yanga Day ndio itajieleza kwamba wamejaza au hawajajaza.
Yaani uwezo wa Yanga kujaza uwanja na Yanga kujaza uwanja sio story tena. Ni klabu ambayo ishatoka hivyo. Lakini mashabiki kwa nini wanalegalega? Kwa nini shabiki usubiria hadi siku ya Yanga Day, siku ya Mwananchi Day ndio kakate tiketi? Mtandao ukisumbua, uone tayari ushakosa haki ya kuitazama timu yako. Kata tiketi mapema. Yanga level iliyofika ni ya kuuza tiketi siku moja bro. Kwa mafanikio na makombe walionayo, tukiwa uze tiketi siku moja. Lakini Yanga mpaka leo
MCHOME, tuambie, wewe ni shabiki wa Simba, lakini leo hii tunavyozungumza umefika hapa klabuni, kwa maana kwamba umefika Jangwani.
hawajamaliza.
Moja kati ya stori kubwa ambayo iko mtaani kwa sasa ni ishu ya Simba nyinyi kumaliza tiketi, kwa maana mpaka sasa tunapozungumza ni sold out, Yanga wakionekana ni wazembe, lakini tayari hapo hapo mashabiki wa Yanga nao wameibuka wanasema sio kweli kama ilivyotangazwa kwamba ni sold out, tiketi bado zipo. Wewe ni shabiki wa Simba, tuambie.
Ile sold out ya Simba ina mambo mengi. Lakini mimi nikiangalia kwa haraka haraka naona ile ni sold out ya N card. Unajua kuna sold out ya live na N card. N card wenyewe wanatoa ripoti kutoka tiketi zinavyonunuliwa. Hawajui aliyenunua tiketi ni nani, ana mpango gani, hawajui hilo swala. Lakini wenyewe wakiona tiketi fulani zimeisha wanakuambia sold out. Kwa hiyo uwezekano wa kusema tiketi hazijaisha, labda hazijaisha mikononi, lakini kule zimeisha. Umeelewa vizuri? Kule kwenye N card zimeisha, lakini mkononi bado.
Kati ya maswali yatakayoibuliwa sana leo ni kitendo cha wewe kuonekana makao makuu ya klabu ya Yanga hapa Jangwani, ilhali wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba. Majibu yako ni yapi?
Jamani, mpira sio uadui. Alafu sisi ni mashabiki wa karne ya 21. Shabiki wa karne ya 21 bwana, sio shabiki maandazi. Niwaweke wazi na niweke sawa. Utawala wa kina Mzee Magoma, utawala wa kina Mzee Mpini huko unaondoka. This time unakuja utawala wa vijana wa kidijitali. Sisi ni wasomi, tumeenda shule kupunguza ujinga. Mpira sio uadui. Mimi leo hii nimetumiwa hela na mashabiki wa Yanga ambao wako Marekani, niwakatie mashabiki ambao watakuwa hawana uwezo wa kwenda kukata tiketi, hawana pesa, niwape tiketi. Nisije kukata eti kisa mimi shabiki wa Simba. Huo ni unazi unazi.
Hii ni pesa watu wametuma, wakati tiketi MCHOME wakatie mashabiki wa Yanga ambao hawana uwezo wa kwenda kulipia, wametumia 500,000, nimekuja nimekata tiketi 100, ni kosa kwamba ukikata tiketi ya Yanga? Kwani unataka kuniambia ile sold out ya Simba ni wana Simba watupu? Lazima wana Yanga wamo mule wanaenda kuangalia mpira. Nakwambia ile sold ya Simba sio wana Simba watupu, na hata Yanga wamo. Na hata Yanga akitangaza sold out haitakuwa sold out ya Yanga tupu, lazima na mashabiki wa Simba. Mpira ushatoka huko, hizo zama wazijaribu kutuleta, sio zama hizi. Tushatoka huko. Mimi shabiki wa Yanga kwenda Msimbazi sio kosa, shabiki wa Simba kuja Jangwani sio kosa, ni mambo ya kizamani hayo.
Kwa hiyo unaelewesha.
Mimi nawafundisha waache mambo ya kizamani. Mpira sio wadudu, sio kwamba ukienda Msimbazi eti wewe unakuwa shabiki wa Simba, la hasha. Ukija Jangwani eti wewe lazima uwe shabiki wa Yanga, la hasha. Kuna watu mashabiki wa Simba wake zao ni mashabiki wa Yanga, wasije kuwakatia tiketi au wasikate tiketi za Yanga kwamba wataonekana wao ni Yanga. Ni mambo yaeleweke. Ndio maana Yanga hajaweka bango hapo nje kusema tiketi zinauzwa kwa mashabiki wa Simba, wala Simba katika vituo vya kuuza tiketi hawakuweka bango kwamba shabiki wa Yanga usije kununua tiketi. Ina maana mashabiki wa Yanga wana tiketi nao watakuwepo siku ya Simba Day, na ninavyojua wananchi watakula uzi wao na watakuwepo.
Bado niko na wewe hapo hapo kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, lazima niendelee kukuuliza. Ahmed Ally anapewa sifa kubwa sana kwa baada ya kujaza uwanja kama tulivyotangaziwa kwamba ni sold out, lakini hapo hapo mashabiki wa Yanga wamerudi nao wanasema mbona Haji Manara aliwahi kufanya hivyo akiwa ndani ya klabu ya Simba?
Nisikilize, kujaza uwanja sio sifa ya msemaji, ni mapenzi ya mashabiki. Msemaji hamnunulii mshabiki hata mmoja tiketi. Ule uwanja ule umejaa, sio kwa maneno ya Ahmed Ally, ni mashabiki wa Simba na mapenzi yao na timu yao.
Yaani hapo msemaji hahusiki.
Sasa msemaji wewe unamkatia nani tiketi? Amemnunulia mtu tiketi? Sisi mashabiki hatuna haja ya kuhamasishwa. Kama wewe ni shabiki wa Simba, unaenda kuiangalia timu yako inafanya vizuri. Kama wewe shabiki wa Yanga, unaenda kuangalia, unaenda kufuata labda Ahmed Ally, sawa, kajaza uwanja, anacheza. Hivi kuna mtu ambaye hamjui Ahmed Ally jamani? Sisi tunaenda mashabiki wamekata tiketi kwenda kuiangalia timu yao. Hapo umeelewa ndugu?
Tuambie kwa nini imekuwa ni rahisi sana kwenu nyinyi wana Simba kumaliza tiketi kama tulivyotangaziwa kwamba mpaka sasa tiketi ni sold out. Kwa nini imekuwa ni
Mashabiki wa Simba nishakwambia wengi ni jobless. Kwenda uwanjani ndio mtoko wetu. Kwani nini? Kwani ni siri? Ule ni mtoko. Alafu hii sold out na kujaza uwanja kuna vitu vingi. Umeelewa? Ile kuna uwezekano zile hamasa ukienda unamenyewa tiketi 20. Una wanao 10 ni nao wape. Una wanao 5 wape. Ndio hivyo. Kwa hiyo sold out wala sio kitu cha kutambia. Uwanja utajaa. Sold out ni kitu cha kawaida. Kujaza uwanja na sold out ni vitu viwili tofauti.
Kwa kuna tofauti kati ya kumaliza tiketi na mashabiki kuingia uwanjani kujaa.
Ukiangalia Simba tunasema tumeingiza hela nyingi. Ni hela nyingi kwenye end card. Lakini ukiangalia uwanjani sio hivyo. Mahudhurio ya uwanjani ya mashabiki ni ya kawaida. Yaani unashangaa sold out lakini ukienda uwanjani uwanja usijae.
MCHOME, tutoke hapo kwa swala la tiketi. Umesikia kuhusu juu ya ndugu yako Tundu Lissu?
JB nimemsikia na leo ni siku ya kumjibu. JB nimwambie tu kitu kimoja. GB 64 wewe ni mdogo sana.
Nani?
Ni mdogo.
Mdogo kwako.
Yaani kwenye kila kitu na mzidi. Kila kitu tunataka niongee.
Tuambie.
Na nina uwezo wa kumlipia hela akaenda kuchekiwa afya ya akili. Naona ana msongo.
Akili yana.
Umeelewa? Akili anazo, lakini kuna unajua mtu azikana ni mgonjwa hujijui. Na kuna madaktari special kwa hiyo kazi. Waende wakampime afya ya akili. Mimi naweza kutoa mapendekezo kwa sababu yule ni mtu ambaye ashafungiwa kufanya shughuli za Simba. Simba wamemweka hadi ndani kwa sababu ya kutishia amani. Anatoka kule anakuja kunitishia na mimi na waandishi, anawanyima haki waandishi haki ya msingi. Kwa hiyo JB ana uwezo wa kuwapa viewers ninazowapa mimi. Yaani yeye interview zake ana interview ambao washaeneza laki kupostiwa. Acha habari zao, acha waandishi wafanye mambo yao. Kama mwandishi ukiniona mimi MCHOME sifai, unaacha kuniona. Lakini yeye hana mamlaka ya kunizuia. GB 64 simu anaotumia mimi nilichangisha hela na waliomchangia ni mashabiki wa Yanga.
Simu alionayo.
Simu anaotumia GB 64 waliomchangia ni watu wawili tu.
Unasema simu ya mkopo.
Simu ya mkopo gani? Simu nimenunua nani?
Pale wapi China Plaza kuna simu za mikopo pale. Na risiti ninayo, akitaka niilete, na risiti. Lakini anasema hana shukurani kwanza ule mtu. Nimemchukia kwa kweli. Na nimemsamehe kwa alichokifanya. Unajua hizi trending anazokuwa anazitafuta zitamboost. Yeah.
Kwa unaona kabisa GB akili jana na amejaribu kuongea katika vyombo vya habari na kusema kwamba kabisa Mchome alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamponda yeye na kumharibia na kumchafua.
GB mimi simchafui. Sasa mimi namchafua kwa kile. Mimi ni mtu ambaye kipindi yuko polisi nilimtumia alipotoka, nilimtumia 100,000.
100,000.
100,000 kupitia simu ya Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga atoke aseme mimi Mchome ametoka polisi siku alotoka, GB nimemtumia 100,000. Na ile 100,000 imetoka kwa shabiki mmoja wa Yanga anaitwa, akaunti yake inasomeka Yanga daima mbele. Ogopa Yanga, anaitwa Imrani. Imrani alitumia mimi 100,000, akanambia Mchome, yule Imrani ni shabiki wa Yanga wa kutupu yuko Marekani. Akanambia Mchome, hii 100,000 mpe GB 64, ametoka jela, hana hela ya kula, atakuwa na hali ngumu. Mimi ile 100,000 nikashindwa kwenda, nikamtumia Mwalimu Yanga alikuwa naye 100,000. Kama hajaipata atoke aseme Mwalimu Yanga alikula 100,000 yangu, lakini Mwalimu Yanga atakuwa alimpa laki. Sasa leo anatoka anasema Mchome, media ambazo mimi naoni ndio zinanisaidia mimi kukutana nao mabosi wako Marekani. Mimi watu wa Marekani ningejua wapi bila media? Na hii watu wa Marekani wamemnunulia simu, wamemtumia 100,000 ya kula, lakini anatoka hii tamzaba makofi.
Mchome yeye anachodai anasema kwamba kwenye matukio ya Simba kila sehemu unakuwa negative.
Brother, maisha ni kuchagua, wa imma kafura wa imma shukura. Ukitaka shukuru, ukitaka kufuru. Wewe usinipangie mimi cha kuzungumza. Hii ni opinion, my opinion. Kutoa mawazo ya mtu sio kosa. Kama una hoja, tubishane kwa hoja. Kutishiana amani na maisha unavunja sheria ya nchi yetu. Nchi yetu kuna uhuru wa vyombo vya habari, unawakataza waandishi wasifanye kazi yao. Wewe nani? Simba wenyewe hawakutaki.
Lakini karudi kuomba msamaha
Mimi sijamwona hata kama ukiomba samani bro, tayari wanasimba washakuwa na kinyongo, haumuelewi.
Kwa hiyo na mimi anachokifanya hicho labda ni pengine anataka kurudi kwa viongozi.
Anataka ajirudishe aonekane ni mwema. Na ukiangalia wote wanaonisema sema ni wale waliofungiwa.
Ah bwana.
Waliofungiwa fungiwa ndio wanasema.
Mfano nani?
Kuna yule dada mwenye rasta yule, sio anaitwa nani mwenye ndevu?
jina lake.
Nani yule? Huyo hadi. Naye ameniposti leo asubuhi. Wanatafuta comment na likes brother. Mashabiki wengi wamejaribu kutembelea upepo wangu. So mashabiki hadi page nyingi za michezo zinaniposti ili ziende mjini. Kwa waendelee kuniposti na kuniboost na wananisaidia. Sikufichi, napata followers. Account yangu ina engagement kubwa kwa ajili yao. Mimi nafurahi, waendelee kunisupport na kunipa followers. Wanaponitaja taja na kuniposti, wananipa engagement.
Umewahi kufikiria labda pengine kukutana nao na kuzungumza nao kuweka tofauti zako?
Mimi wale ni wajibi, mimi ni mshikaji.
Jibi ulikutana naye kushuhudia kwamba uliweza kumwona.
Jibi yule yule nishakutana naye bana. Sikutana naye wapi?
GB unamfahamu vipi? Kwanza kabisa GB unamfahamu vipi?
Mimi namfahamu kama mshabiki wa mpira tu wa kawaida, alikuwa ni mwalimu, akatumbuliwa, alikuwa na vyeti feki.
Ana vyeti?
Alikuwa mwalimu yule.
Alikuwa mwalimu?
Magufuli alivyotumbua walimu wenye vyeti feki. Tufanye tuzo kwa nani anastahili. Brother, Yanga atabeba tuzo zote kwa sababu ana wachezaji wanaostahili kuchukua hizo tuzo. Umeelewa vizuri? Nani anastahili, nani hastahili, TFF atatoa majibu. Lakini kwa maoni yangu, Yanga kwenye hizi tuzo atakuwa ana wachezaji wengi ambao wanachukua tuzo siku ya leo, na Yanga atakuwa ana watu
Kwa nini unadhani Yanga ndio timu ambayo wachezaji wake watakomba tuzo nyingi?
kwa sababu wana performance nzuri, ni washindi wa CRDB winners, ni washindi wa NBC tangu misimu mitatu miwili iliyopita. Kwa mimi nadhani wakiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, wana numbers nzuri, wana mchango mkubwa kwenye timu. Naamini wachezaji wa Yanga kwenye kila categories ambao watakaoshiriki watainyakua.
Na wachezaji wa timu zingine unaonaje ambao walikuwa wako nominated? Kuna Faisal Salum mule ndani, lakini pia kuna Kipre Junior, kuna goalkeeper Ayub Lakred kwa tuzo ya kipa bora. Performance ya Lakred msimu uliokwisha unadhani inafaa kuchukua goalkeeper bora msimu huu?
Inawezekana, lakini wale mzee wa Kudele anafanya kazi yake. Kama kweli ile taarifa tu mzee wa Kudele ni ya ukweli, amethibitisha kaumia.
Amethibitisha msemaji.
Mzee wa Kudele ni mtu, ni mali kweli kweli. Sikiliza nikwambie, yule aliyevaa maski ni surprise ya Simba Day. Kama ni Elia Mpanzu ni usajili mzuri, atatusaidia. Lakini kama ni mwingine, I don't know, sijamuona, lakini ndio hivyo, hamna mwenye majibu sahihi.
Wengine wanasema Joshua Mutale.
Mimi nadhani tarehe 3 ile surprise tutaiona. Kama ni Elia Mpanzu itaonekana, kama ni Joshua Mutale itaonekana pia. Tusubirie tarehe 3. Ayubu Lakred ni majeruhi jamani. Mzee wa Kudele ashatuambia ni 6 week. Wiki 6 amerudi Chibonga na kitambi, lazima afinish mazuri. Hatari sana.
Tumezungumza na afisa habari wa APR, yeye ametoa kabisa matokeo jana, amesema wamekuja kushinda goli 2-1 toka wanatoka Rwanda mpaka wanafika Tanzania ni goli 2-1 ndizo walizozitarajia.
Lakini maneno na reality yana utofauti kidogo. Ukiangalia aina ya maneno yanayozungumza na reality kuna utofauti. Maneno sio kazi. Umeelewa? Kazi ni kupata yale matokeo. Unaweza kuongea hivyo, lakini ukimwangalia APR na quality ya kumfunga Simba haiwezekani. Hata ukiangalia kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, Simba wako juu.
Ikitokea mmepasuka kwenu.
Kwa Mungu naye anaamua la kwake. Nipo, nitakuwepo siku ya Simba Day. Jamani, nashukuru sana.